Gavana na wagavana wote, sisi kama bunge, we shall not compromise on oversight. We will not compromise on oversight. For whom much is given, much more is expected. Huwezi kuchukua mabilioni ya ushuru ya wananchi na ukiulizwa hii pesa imefanya kazi gani, unaanza kupiga kelele na kusema siwezi kuja kujibu maswali. Lazima wote wakuje bunge. Na Senior Counsel Otiende Amollo, you are the lead of my legal team. You must now establish criminal sanctions for those who avoid responsibility and accountability. Kwa sababu hii pesa sio governor, ni ya nyinyi wote. Na tunataka pesa ikipewa governor, he's only but a public trustee and a custodian of public good. Akiteleza lazima ajibu maswali. Sitaki kusema maneno mingi. Rais ametuuliza bunge, na jana hao wabunge wangu wote wamepitisha sheria kuteremsha VAT kwa mafuta by 50% ili kusaidia mwananchi, kwa sababu hata ule msichana wa kushuka nywele alikuwa hapa na nimempanga tayari, akifanya kazi yake mafuta inatumika. Ukiendesha gari iko mafuta, bodaboda iko mafuta, ukienda posho mill iko mafuta, ile ndege tumekuja nayo iko na mafuta, kupika chakula nyumbani iko mafuta. Kwa hivyo ina touch kila maisha ya mwananchi, na ndio nataka kuwashukuru hao wabunge wetu wananchi, they are responsible leaders of this country. It took them the shortest time possible to relieve the pain and the burden of wananchi kwa mambo ya mafuta. Na sisi tunaomba ndugu zetu, hii Kenya yetu haina makabila madogo na makubwa, ina Wakenya tu. Lazima tupendane, tushirikiane, tutembee pamoja. Ndio tunaambia hao watu wetu ambao wanazungumza, siasa ya upinzani, hata sisi tumekuwa sukuma gurudumu ya upinzani kubadilisha Kenya. Tulete katiba mpya, tulete usawa kwa watu wetu, tuhakikishe hakuna mtu anabaguliwa, tuhakikishe hii inafanyika ili Kenya ibadilike. Na akachukua chama akaweka katika broad based. Unajua, katika hali ya Waafrika, vijana wa hapa Migori, ili na nyinyi mjisaidie. Hata ukipata kidogo, anza nayo, tembea polepole. Msiwe kama saa zingine naona vijana kule, unasema nataka pesa ya loan, unamsaidia, unamsainia, anaenda anachukua loan, jioni anaona anaenda nyumbani amebeba godoro, amebeba sijui nini. Those are not tools of production. Tools of production are different. Those are tools of consumption. So you have to choose between production and consumption. Ukitaka production lazima ujinyime kidogo ndio usonge mbele.
Chama ya ODM, nimeona chama yangu imeanza kwenda hivi, mimi naenda kupigia Ruto kura ya two term. Siwezi hangaika. Let my party know. Tumesumbuka. Oburu alituambia tunataka power. Power tuwezi pata kwa barabara, tunapata power kwa serikali ndani ndani. Ati mimi nimeandamana 20 years na ninaelekea kuzeeka, uniambia tena nirudi barabara? Ngo, hakuna bana. Baba alituacha ndani ya broad base, mwenye anataka kutoka atoke peke yake.
Hii story ya zoning ni mzuri na pia ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu inapunguza demokrasia, lakini kuna wakati ina promote demokrasia. Wacha niwaambie kwa mfano, Baba when he was alive hapa Migori alituambia there is no way mnaweza kuchukua governor, wale majority wachukue governor, wachukue deputy governor, wachukue women rep, wachukue senator, wachukue kila kitu. Kwa hivyo kuna sehemu zingine inabidi useme tuko wengi, kila mtu lazima apate. Hiyo pia ni zoning ya aina ingine. Lakini ile mbaya pia ni ya kusema sasa, kwa sababu tuseme eneo ya Siaya ati only ODM is popular, Alafu nachukua wale hawako popular, alafu naambia watu ni huyu ndio lazima uchague. Kwa hivyo inaweza kuwa mzuri, inaweza kuwa mbaya, lakini la muhimu ni hivi: hakuna haja kwanza kubishana, iwe kwa matanga, iwe kwa press conference, iwe kwa mali kama hapa penye tumekuja kuchanga pesa. The place for those kinds of talk is in negotiation. We must have, and I've always insisted, a structured negotiation. Come and say why zoning is bad. Come and say why it is good. Tutaelewana. Hallelujah. Wakati huo, when we are negotiating, ndio hata Robi akifika hapo atasema mimi my condition ni hivi. Tulitengeneza katiba lakini Kuria tulitaka county hatujapata. Tunataka ahidi kwamba tukimaliza hii, when we restructure the constitution, Kuria becomes a county. Hiyo pia ni nego. And even those of us who are in the party ODM, let us exercise restraint. Let us focus on negotiation. Wajua ukitongoza msichana umuulize utanipatia watoto, akwambie mimi sitaki watoto. Haukomi, unasema basi hata mimi sitaki, lakini ngoja aingie kwa nyumba, atapata ako na watoto 10.
Hapa kwetu hatutaki hii maneno ya zoning. Mtu asikuje hapa na zoning. We want total freedom. We want people to compete fairly so that the best candidate wins. But hii ya kushika mkono ya wengine ati uniwachie mimi peke yangu ndio niende kwa mashindano, hiyo hatutaki. If you know that you have worked well for the people, usiwe na wasiwasi. Lakini ukijua wananchi oye, ukijua wewe umelala kazini, shauri yako. Anza mapema kufunga virago, uende nyumbani kabisa. So the Right Honorable Speaker, that is the message that we want you to pass even to the president, that asidanganywe na wengine ati oh, hii eneo hili tunataka. Katika maeneo hili tunasema na kauli moja, hatutaki hii kitu inaitwa zoning. That one will kill our hard-earned democracy. It will take us to the one party dictatorship. Na Kenya imeendelea sana. Huko tulipita kitambo. So wananchi, ni hiyo tu, sitaki kuchanganya.
Kusupport wote. Sisi ni wachache, lakini sisi ndio kusema hapa Kenya. Nakwambia kabisa Weta, leo hii ukisema unataka urais, lakini Wakuria wakubali ni wewe. Wewe usijali na Wamunyoro ama nani anapiga kelele huko, ujue wewe ndio rais. Na ndio maana unaona rais anapenda hapa Kuria. Hatoki hapa. Uhuru Kenyatta alikuja hapa ndio akapata urais. Yule Kibaki alikuja hapa akapata urais. Kwenda huko nyuma Moi alikuja hapa akapata urais. Kenyatta namna hiyo. Kwa hivyo Weta, mimi nakwambia tu, ninakufungua. Hapo ni wewe naambia tu history kidogo. Hata kama ni Aaron, ukitaka kiti gani ya urais my friend, ukanyage Kuria, ujue hiyo wewe ni rais. Kwa hivyo tunataka muendelee kuja, na leo mmekuja. Na sisi nataka niwahakikishie vijana.
Kuna usuti na nini. Nataka niwaambie wanachungwa kwamba sisi tulikubali kukua kwa hii nyumba, na utamu wa nyumba ni kuzungumza usiku. Naomba sisi turudi tuketi na chama cha UDA usiku tuzungumze, na mchana tutoke nje tuongee mambo nyingine, lakini tusiwe wepesi wa kukimbilia kwa magazeti na kusema kwamba tunatoka katika hii nyumba. Huo mwelekeo wa Central Management Committee, tunaomba vile Senior Counsel amesema, tuzungumze kama nyumba yetu ya ODM, tusiwache kuipeleka kwa magazeti na kusema kwamba tunatoka kwa nyumba. We are looking for government. Na mimi naunga mkono Daktari Oburu Odinga, anasema we want power. Sasa tunaota power. We cannot live that power.
Katika safari hii. Hii maneno ingine ambayo watu wanaongea hapa, Wakili Otiende Amollo, my co-captain, amewaelezea vizuri. Hiyo ni maneno ambayo ya kawaida. Kama vile Mama Full Network amesema, kwa ndoa yoyote maneno lazima ikue. Hamwezi kupendana kutoka asubuhi mpaka jioni. Wazee wako na mambo mingi, wamama pia wako na mdomo mingi, so lazima kukorogana kidogo kidogo.
So hii maneno hii yetu ya ODM na UDA, hiyo ni mambo ya kawaida na tutaongea mpaka tuelewane. Unajua Otiende, hii kuna maneno ambayo mnaweza ongea, kuna ingine haiwezi ongea. Mkiwa mwanaume na mwanamke mshafika kwa bedroom, kuna maneno mnaweza ongea, kuna ingine hamwezi ongea. Sasa tulishafika kwa ODM, kwa bedroom na ODM. Kuna ile tunaweza sema, kuna ile hatuwezi kusema. Ile hatuwezi kusema ni ya kuachana, hiyo haiwezekani. Hiyo ni kama ati mko kwa bedroom alafu mseme ati hakuna maneno mengine. Hiyo ni uongo, mtakubaliana tu itakuwa vipi, lakini si ati maneno mengine. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo hii yetu na ODM ni mambo tu ya kawaida. Kuna wengine wanasema hii, ile mimi nakubaliana naye ni kama vile Mheshimiwa Otiende Amollo amesema. Wakili ametuambia sisi kama viongozi, masuala hayo si kwa mjadala kwa wananchi kama hapa hadharani. Haya ni maneno sisi tuketi kule Nairobi kwa meza, tubishane, kila mtu atoe maoni yake, tusikie na tukubaliane vile tutasongesha Wakenya wetu mbele vile. Obado. Unajua mimi naona saa nyingine maneno pia inakuwa mingi mpaka najishangaza. Kuna watu wanaongea juzi, unaona wale wa upinzani wameona kumekuwa na maneno, wanaita press conference na kuzungumza Kiingereza mingi ni kama walikuwa wageni. Na ukiangalia ile line pale iko mbele, haki ya nani hata wananchi wa hapa Mabera wanajua. Pale mkipima kabisa kuna mtu anaweza pewa Kenya aokoe kwa hiyo watu. Wakora ambaye hawajui tofauti ya asubuhi na mchana, tunawapea nchi wafanyie nini? Hawawezi kulinganisha wajue nchi inaelekea pande gani. Unajua saa nyingine mtu anaweza pima aseme kweli Ruto ako na makosa, lakini suluhu ya Kenya haiwezi kutoka kwa hiyo wakora ya upinzani. Watu ambao tunawajua historia yao inajulikana, wamekuwa uongozi sijui miaka ngapi, hakuna kitu hata moja hapa Mabera unaweza kuonesha useme wakati umekuwa naibu wa rais, wakati umekuwa vice president, wakati umekuwa minister, kuna kitu ambayo ulifanyia wananchi wa hapa Kuria ama Migori County kwa jumla. Kuna tabia ambayo imejitokeza ambayo vijana viongozi, na ni vijana ambayo tunawajua siku hizi wakienda kuzungumza wanazungumzia rais ni kama wanaongea kuhusu girlfriend yao. Mimi nataka niwaambie kuna tofauti ya ushujaa na ujinga. Hiyo mko naye sio kukua shujaa, hiyo ni ujinga ambaye mko naye. Mtu anaenda kusomea rais mbele ya watu. Hata mwingine nilimuona juzi, huyu ambaye alikuwa katibu wa zamani, na mlifanya vizuri kama watu wa ODM kutoa yeye. Ati anaita rais criminal. Na mimi najua vizuri kati ya rais na hii wakora hii wanatembea wanajiita linda mwananchi. Yaani wao wanaweza linda nani? Na mimi nawajua vizuri. Kikundi ile imejaa conmen, watu wa wash wash, watu wa kupiga risasi ukiweka wimbo baya, saa ile hawapendi, ati wanatuambia wanaweza linda Kenya. Nyinyi kina Sifuna mtalinda Kenya gani? Na tabia yenu inajulikana vizuri. Wakora matapeli ambaye hata magavana wamepiga kelele kwamba hii ni extortionist. Ati wanasomea rais. Wanasema oh, sijui rais alifanya hii, hawezi kupigiwa kura. Na mimi najua vizuri kama ni kufanyiwa hesabu ya makosa, sponsor wao mkubwa. Unajua wale, tusidanganyane edi, Nairobi ni ndogo na kila mahali anajua, kila mtu anajulikana pahali anatoa vitu yake. Wale ni vibaraka wa Uhuru Kenyatta.
Kwa hivyo ndoa lazima ikuwe na tatizo. Na ikiwa na tatizo, hiyo ndio ndoa ya ukweli, kwa sababu mtakoseana, mwambiane makosa kiwaziwazi, mtatue na ndoa iendelee. Lakini ujue kuna wenye wako nyuma ya tent, kila siku wako kwa dirisha ya bedroom, wamegombana, leo wamependana. Akisikia wamependana wanachukua microphone. Nyinyi kama Wajaluo, nyinyi kama Waluhya, nyinyi kama, alafu mnaenda mnagombana kwa bedroom. Kuna wale nia yao ni ODM igombane na UDA, ndoa ivunjike, waingie kwa bedroom. Na tunasema Yesu yupo na tunamwabudu Mungu tunayemjua. Tutagombana ndani ya bedroom, lakini tutaelewana. Zoning niko tayari. Isiwe zoning niko tayari. Si nilinyang'anywa ticket na niliingia na independent. Mbona hao wanaume wanaogopa? Hao wanaume ni waoga aje? Leteni hiyo zoning. Mimi nasema leteni hiyo zoning. Ukinyimwa ticket kwa chama chako kipenzi, nenda independent. Ambia chama tukutane mbele. Si nimekutana na ODM mbele. Na leo hii navaa nguo yao. Kwa hivyo ukionyeshwa madharau, enda na heshima yako, rudi nyumbani baadaye. Kwa hivyo hata hapa Mheshimiwa Robi alishinda na UDA. Nataka kuwauliza, mnataka mtu wa ODM akuje asimame na Mheshimiwa Robi? Mnataka? Hiyo ndio zoning tunasema. Kilichokulwa na UDA ibaki ni ya UDA. Kilichokulwa na ODM ibaki ni ya ODM. Hiyo ndio zoning tunazungumzia. Lakini ukinyanyaswa, umekubaliwa kwenda Iendelee.
Cheruiyot. I've always had a dream ili niinue different sectors katika Migori County. When I first talked to the president, when he first visited Migori County, nilimwambia kwamba atusaidie tuinue sekta ya bodaboda. Jamaa ambaye alienda pale akanisaidia kuongea na president baada ya kuongea kwa rally. Tukaenda pale Awendo, Honorable Speaker, alikuwa ndugu yangu Arian Cheruiyot. Na alienda na mimi mpaka Awendo, tukapigia bodaboda harambee, tukapata 12 million pale. Na I want to thank the bodaboda of Migori County, including bodaboda wa Suba Kuria walikuwa pale. Ndugu yangu ambao ni chairman wao wako hapa, alikuja pale. They took that money, hawakugawa, walipeleka katika sacco yao 12 million, na wakaweka katika all the constituencies, wakaanza sacco. They are borrowing from that money and they are buying new boda bodas and starting new businesses. I hope